Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu katika habari zetu za leo Jumapili tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2019, ambapo Wakristo wanakumbuka siku ya Matawi. Ni siku ambayo Bwana Yesu Kristo kulingana na maandiko matakatifu alienda katika mji wa Yerusalemu, ambako njiani alilakiwa kwa shangwe na heshima na taadhima kuu za kifarume, huku akibebwa na mwanapunda. Nawatakia wote wasikilizaji wa Radio Urumuri siku njema ya Matawi. Muhtasari wa habari zetu ni kwamba siku ya jana Jumamosi tarehe 13 Aprili mwaka 2019 kulikamilishwa wiki ya makumbusho ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Brussels nchini Ubelgiji kulifanyika pia sherehe za ukumbusho wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi pamoja na kuwakumbuka wale wote waliouliwa wakiwemo Wahutu ambao pia wanadaiwa kufanyiwa mauaji ya kimbari. Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame aendelea na ziara yake ya kikazi nchini Marekani kuanzia Alhamisi, ambapo alifanya mikutano mbalimbali ikiwemo kukutana na katibu wa Umoja wa Mataifa Bwana Guterres Antonio. Habari kamili. Siku ya jana Jumamosi tarehe 13 mwezi Aprili 2019 kulikamilishwa wiki ya makumbusho ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Siku hiyo ya jana kulikumbuka wanasiasa waliouliwa mwaka 1994. Shughuli hiyo ilifanyika kwenye makavazi ya ukumbusho ya mauaji ya Rebero kuliko hifadhiwa miili ya viongozi 12 waliokuwa katika ngazi tofauti za uongozi nchini Rwanda wakati wa genocide ya mwaka 1994, ikiwemo viongozi wa vyama vya PSD, MDR na PL. Miongoni mwao ni Ndasingwa Landouald aliyejulikana kama Lando wa chama cha PL ambaye pia alikuwa naibu mwenyekiti wa chama hicho. Alikuwemo pia mwanasheria Niyoyita Alois wa PL, Nzamurambaho Frederick wa PSD, Kayiranga Charles wa chama cha PL akiwa pia mkurugenzi katika Wizara ya Sheria, Ngango Feliciani naibu mwenyekiti wa PSD, Justice Joseph Kavaruganda aliyeuawa na kikosi cha walinzi wa hayati Habyarimana. Duru zinasema kuwa katika makavazi hayo kumehifadhiwa miili ya watu wapatao 14,000 Watutsi waliouliwa katika sehemu mbalimbali ya mji wa Kigali. Katika makumbusho hayo kwa mara ya 25 ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi kumezungumziwa pia tangazo lililotolewa na Kanisa Katoliki ambalo linasema kwamba wakongwe na wagonjwa waliohusika katika mauaji hayo wanafaa kuachiliwa huru. Naye Daktari Bizimana Jean Damascene ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya kuzuia mauaji ya kimbari alipinga vikali madai ya tangazo hili, huko akidai kuwa waliofanya mauaji hayo wengi wao wamekuwa wakongwe na bado wana itikadi za mauaji ya kimbari na pia wanaendelea kuwa na nia ya kuendeleza mipango hiyo miovu.
Naendelea kusikiza Radio Urumuri na hii ni taarifa ya habari za Kiswahili. Brussels nchini Ubelgiji kumefanyika pia sherehe za ukumbusho wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi pamoja na kuwakumbuka wale wote waliouliwa wakiwemo Wahutu ambao pia wanadaiwa kufanyiwa mauaji ya kimbari. Akiongea na Radio Urumuri, Bwana Jonathan Musonera ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Rwanda Truth and Reconciliation ambaye alihudhuria makumbusho hayo ya jijini Brussels, alidai kuwa wana haki pia wao ya kukumbuka watu wao na wale wote ambao waliuliwa, na akidai kwamba pia Wahutu nao ni haki yao ya kukumbukwa kwa kuwa waliuawa na baadhi ya wanajeshi wa RPF. Akitaja mfano ripoti iliyofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa, Bwana Jonathan alidai kuwa yakiwekwa mahakamani yataitwa genocide mauaji hayo yaliyofanyika dhidi ya Wahutu, yakiwemo ndani ya nchi na hata nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Vile vile alikana kuwa Wahutu hao hawakuuliwa vitani, kwani wengi waliuliwa kambini, kwenye mikutano ya hadhara, wale waliofungiwa ndani ya makonteina na kadhalika. Pia wakati huo huo, ripoti ya ambayo ilitolewa baada ya kutathmini kipimo cha maridhiano baada ya miaka 25 ya genocide inaonyesha kwamba maridhiano yamefikiwa kwa asilimia 92. Katika makala ya BBC ya jana Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 4 2019 yamerejelea swala hilo la maridhiano baina ya Wanyarwanda, ambapo Askofu John Rucyahana ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya ukweli na maridhiano nchini anadai kuwa maridhiano ni mchakato ambao unaendelea kwa muda mrefu, lakini akaeleza kwamba nchini Rwanda wamefikia kiwango cha kufurahia kisha katika kusameheana, ingawa askofu huyo Rucyahana aliwashutumu baadhi ya Wanyarwanda wanaoishi katika nchi za kigeni ambao wanaendelea kukana mauaji ya kimbari yaliyofanyiwa Watutsi, jambo ambalo Rucyahana anaona kuwa ni kizuizi na kikwazo kikubwa katika mchakato huo wa maridhiano. Naye Bwana Jean Paul Samputu ambaye anachukuliwa na wengi wa Wanyarwanda kuwa mfano na kutajwa kuwa shujaa katika maridhiano ya Wanyarwanda, kwani amekuwa wa kwanza kuingia katika mahakama ya kijadi maarufu kama Gacaca na kuwasamehe wale waliowaua watu wake, jambo ambalo limemletea kutelekezwa na baadhi ya Wanyarwanda ikiwemo hata wale wa kabila lake, ingawa alisema kwamba serikali ilimpatia ulinzi. Bwana Samputu alisema kwamba maridhiano nchini Rwanda hayajafikiwa kwa sababu wengi wanaotoa msamaha wanafanya hivyo tu ili wasikike, huku wakiwa wanafiki mioyoni mwao. Naye Balozi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, mwenyekiti wa Ibuka Bose, aliomba Rais Kagame kutoa mfano mwema akiomba msamaha na hivyo awe kielelezo chema kwa Wanyarwanda, huku Jean-Marie Vianney akitoa mfano wa jinsi hayati Nelson Mandela alivyounganisha wananchi wa Afrika ya Kusini baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Wakati huo huo, naye Musonera Jonathan aliambia Mukunzi Rubens, mtangazaji wa Radio Urumuri, kuwa maridhiano hayawezekani nchini Rwanda hadi wakati ambapo Wanyarwanda wote hawajapewa haki sawa. Unaendelea kusikiza Radio Urumuri. Hii ni taarifa ya habari. Rais Kagame aendelea na ziara ya kikazi nchini Marekani kuanzia Alhamisi, ambapo alifanya mikutano mbalimbali ikiwemo kukutana na katibu wa shirika la Umoja Mataifa Bwana Antonio Guterres. Siku ya Ijumaa tarehe 12 Aprili mwaka wa 2019, Rais Kagame alihudhuria makumbusho ya mauaji ya kimbari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ambapo Rais Kagame alisema kuwa kitendo hiki cha kukumbuka ni kitendo cha muhimu sana, kwani ni kuwapa heshima wahanga zaidi ya milioni 1 walioangamia na vilevile kuwatia moyo walionusurika. Ikumbukwe hapa kwamba tarehe 26 Januari mwaka jana wa 2018, shirika la Umoja Mataifa lilibadilisha jina la mauaji ya kimbari dhidi ya Wanyarwanda na kuipa jina la mauaji ya kimbari yaliyofanyiwa Watutsi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaomba watu wote kuacha uovu wa aina yoyote. Ndugu mpenzi msikilizaji, hiyo ndiyo ilikuwa taarifa yetu kwa siku ya leo, na baada ya kukuaga na achia msemo huo, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Sikiliza taarifa zetu kwa ufupi. Siku ya jana Jumamosi tarehe 13 Aprili mwaka 2019 kulikamilishwa wiki ya makumbusho ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Brussels nchini Ubelgiji kumefanyika pia sherehe za ukumbusho wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi pamoja na kuwakumbuka wale wote waliouliwa wakiwemo Wahutu ambao pia wanadaiwa kufanyiwa mauaji ya kimbari. Rais Kagame aendelea na ziara ya kikazi nchini Marekani kuanzia Alhamisi ambapo alifanya mikutano mbalimbali ikiwemo na kukutana na katibu wa Umoja Mataifa Bwana Antonio Guterres. Asante kwa kutupatia masikio. Endelea kusikiza Radio Urumuri hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Alikuwa mie Fabian Mwita.